Akasema atafurahi vile vile kuniona siku moja nchini Sweden. Nikamjibu ondoa shaka. Kiukweli sikuamini kwa niliyokuwa nimeona. Niliambiwa Frank yupo na girlfriend wake. Lakini nikapiga moyo konde na kusema nitaenda hivyo hivyo hata kama yupo na huyo mwanamke wake. Kama kunikana anikatae huko huko. Kumbe sio girlfriend wake. Nikajiuliza hivi kama ningerudi nyumbani nikiamini Frank yupo na girlfriend wake, si ndo ningekuwa nimemkosa Frank? Kweli uoga ni umaskini. Kwa pamoja tulikuwa tumeizunguka meza tukipata chakula mle chumbani. Wenzangu Frank pamoja na dada yake walikuwa pia wakinywa pombe. Nilikata kunywa pombe kabisa. Nilijipeleka kwa Frank kwa kazi maalum na sio kunywa pombe. Niliogopa kama ningekunywa hata chupa moja basi ingenitoka, yani ningetoka kabisa kwenye mstari. Ningeshindwa kutekeleza kazi yangu kiufanisi zaidi. Ilipofika majira ya saa 5 za usiku, dada yake na Frank akaondoka na kurudi kwenye chumba chake. Sikutaka kupoteza muda, nilijua muda umefika. Nilihitaji kwenda kuoga kwanza, basi taratibu nikaanza kuondoa nguo yangu moja baada nyingine. Frank alinitolea macho. Nilifanya vile makusudi tu, maana mama alinifunza kuwa tendo la ndoa linaanzia mbali kidogo. Linaanzia pale unapoanza kumchanganya mwenzako kifikra na kumfanya simuwaze hata mama yake mzazi, ila kufikiria wewe tu. Baada ya kujifunga mwilini kale kamtandio nilichobebea pesa za bosi muda ule kabla sijanunua begi, nikamwomba ruhusa Frank niende kuoga. Frank alionekana wazi kupoteza network kwa ile promotion ndogo niliyokuwa nimempatia. Nilijua tukachanganyikiwa na kile kifua changu ambacho nakumbuka toka nimevunja ungo kilikuwa kimeguswa na mwanaume mmoja tu ambaye ni baba. Yule baba mwenye nyumba kule nilikuwa nafanya kazi za ndani. Nikaingia bafuni na kujimwagia maji. Bahati nzuri niliona na mswaki mpya ambao haukutumika. Nikaufungua na kusugua meno yangu vizuri. Nieleze wazi hapa, lengo langu kubwa kwa Frank ni kumrudisha tena Tanga, akajitambulisha kwa wazazi. Nilipania kuishi na mzungu, nilitaka nizae na mzungu. Nilijua faida ya kuishi na mzungu. Wazungu sio babaishaji, wakipenda wamependa. Mwanamke gani Afrika hii atakataa kitongozwa na mzungu? Niliutoa mwili wangu bure kwa Frank nikiwa na lengo hilo. Kamwe sikujuta. Nilimwacha ucheze anavyotaka. Nilimwacha uangalie anavyotaka. Nilimwachia nikamwambia huu ni wako, jisikie huru kufanya lolote lile. Ndio, unaweza kuwa unanishangaa msikilizaji. Unaweza kuniona mimi ni kama vile mpumbavu sababu tu labda nimejirahisisha, nimejitongozesha. Lakini kabla hujafikiria hivyo, hebu jiulize haya maswali. Je, ni wanawake wangapi wamezawadia miili yao wanaume wa ajabu ajabu hata wasioeleweka? Wanawake wangapi bado wanaendelea kuwapa miili yao hao wanaume bila hata kujifunza kwa wenzao? Basi usiku ule nilimfanya Frank auone utofauti kati ya Hanifa na mwanamke mwingine. Niliwajibika kama mwanamke, niliwajibika kama mke. Sehemu nilipotakiwa nitulie, nilitulia. Sehemu nilipotakiwa niongeze, niliongeza. Na sehemu nilipotakiwa nitoe chozi, nilitoa chozi. Na sehemu nilipotakiwa niongee, niliongea pia. Nilishtuka asubuhi Frank akiwa amelala kifuani mwangu. Nilifikiria ni nini hatima yangu baada ya kulala na Frank. Nilifikiria, je, kama naye akizingua itakuwaje? Nikasema potelea mbali. Hii ni kama kubeti tu. Unaweza kubeti both to score, mwisho wa siku ikascore timu moja. Wakati nafikiria hayo, Frank alikuwa amelala. Nikaamua kujitoa muhanga. Nikaamua nimpime ili nijue hatima yangu kwake. Nikamwamsha na kumwambia kwa Kiingereza cha kubabaika sana. Nikamwambia, Frank, I want to go home. Frank akanijibu, no, please take me to your mother. Frank alikuwa anamaanisha anataka nimchukue nimpeleke kwa mama. Lile jibu la Frank lilinifanya nichanganyikiwe. Sikuamini kwamba eti ni kweli Frank anataka nimpeleke kwa mamangu. Nilihisi bado nipo ndotoni. Sikupata picha kabisa siku hiyo. Nampeleka Frank kijijini kwetu itakuwaje? Muda huo Frank alikuwa akalaza kichwa chake kifuani kwangu.
Nikichezea chezea nywele zake laini huku nikimtekenya tekenya taratibu na vidole vyangu kwa kuvichezesha masikioni mwake. Sikuamini kabisa kama nipo na Frank mzungu. Nilikutana naye kwa bahati tu safarini. Ikatokea nimekaa naye siti moja. Kisha na mimi nikajiongeza. Ndiyo nikajiongeza, unashangaa nini msikilizaji? Nilijiongeza na kumweka katika himaya yangu. Lakini ghafla akaniponyoka, nikapambana tena kufa na kupona. Sikujali kudhalilika, sikujali kuteseka, na hatimaye leo nimemweka mikononi mwangu. Kiukweli nilifikiria vitu vingi sana. Nilifikiri kipindi nipo msichana wa kazi, nilipoambiwa na mama mwenye nyumba eti siku nikifanikiwa kulala hata na muuza machungwa basi nikatambike. Nilifikiria pia jinsi baba mwenye nyumba alipokuja chumbani kwangu usiku ule nikafumaniwa. Nilijifikiria jinsi nilivyotukanwa. Nilifikiria pia jinsi nilivyofukuzwa usiku ule na kwenda Gongo la Mboto. Kweli mtafutaji hachoki. Ilikuwa ishatimia majira saa 2 za asubuhi. Nikamtoa Frank kifuani kwangu. Alikuwa amechoka sana Frank kiukweli. Nikachukua simu yake pamoja na laptop na kumwekea kwenye chaji. Nikamwambia ajiandae kuoga. Nikaenda bafuni kuangalia kama vifaa vyote vimetimia. Nikakuta sabuni ipo, dawa ya mswaki ipo, mswaki mpya upo na topaz mpya pia ilikuwepo vile vile. Nikampatia taulo lake na mimi nikavaa lile la mle mle hotelini. Na kwa heshima kabisa nikamwomba tukaoge. Nikaufungua ule mswaki na kutia dawa, kisha nikampatia. Nikachukua mswaki wangu na kuanza kusafisha meno. Tulipomaliza kusafisha meno taratibu, nikamuondoa lile taulo na kumuogesha kidogo. Nikachukua zile topaz na kuanza kumsafisha baadhi ya sehemu. Tulipomaliza kuoga, punde tu wahudumu wakatugongea mlango. Walikuwa wameleta chai. Yule mhudumu mmoja alishangaa kuniona. Ni yule aliyeniwekea kauzibe kumwona Frank. Nikawapokea chai na kuwaacha mlangoni wakiwa wanashangaa. Niliamua kumnywesha chai mimi mwenyewe Frank. Frank aliniambia mara ya mwisho ananywesha chai ni kipindi cha umri wa miaka 4, tena alinyweshwa na mama yake mzazi. Frank alisema mbali na ukweli kwamba saa hizi sisi tayari ni wapenzi, lakini hana budi kushukuru kwa mambo ninayomfanyia. Akadai kaishi na magirlfriend kadhaa ambao wote wamenizidi umri, lakini hawajawahi kumfanyia kama ambavyo mimi namfanyia. Baada ya kumaliza kunywa chai, nikamfuta mdomo na kumwambia pumzike kidogo wakati nikimwandalia nguo zake za kuvaa. Tulikuwa tuna kamtoko kidogo kwenda kwanza beach, huku wenzake wakiwa wamesafiri asubuhi ile kwenda Uingereza. Frank pamoja na wenzake watatu walibaki. Frank alibaki kwa ajili yangu. Kwa sababu ilikuwa ni safari ya beach, nilimchagulia Frank bukta fulani hivi maridadi ya rangi ya kaki. Nikamwandalia na fulana nyeupe, socks na visimba fulani hivi vyeupe pamoja na kofia. Mimi nikapiga suruali yangu ile niliyoinunua dukani, nikatupia na kiblouse pamoja na kitambaa changu, ili nikifika beach navaa suruali najifungisha tu kile kitambaa kiunoni. Tulipomaliza kuvaa, Frank akachukua kamera, digital camera pamoja na simu, nami nikachukua simu yangu. Muda huo nilikuwa bado nimeizima, na tukaanza kuondoka huku Frank akinishika mkono. Tulipokatisha mapokezi, niliwaacha midomo wazi wale wahudumu waliopo pale. Walishikwa na aibu wakikumbuka walivyonifanyia. Mtima nyongo, walinibania, walinifanyia hira hadi kunibania kumwona Frank. Tuliwapita tu, nikageuka nyuma na kuwakata jicho moja la onyo kwamba next time wasimchukulie mtu poa. Tulifika getini kwa mlinzi, na kama kawaida yangu mimi Hanifa bwana, mtu akiniheshimu basi na mimi namheshimu, akinithamini na mimi namthamini pia. Huwa sina dharau. Nilimwachia mlinzi book 20 kwa kunipigania hadi nikaingia hotelini kumwona Frank. Tukachukua taxi na safari ya Coco Beach ikaanza. Kiukweli joto la daa lilimtesa sana Frank kiasi kwamba nilikuwa na kazi ya kumfuta jasho mara kwa mara.
Tulifika Coco mapema sana. Nikaona tusiwe tuna haraka ya kuchezea maji kwanza, kwani bahari ipo tu na wala haiondoki. Nikaomba husika wa ile hoteli, nikamwomba mhusika mmoja pale jirani aliyekuwepo waniandalie viti viwili pamoja na meza waniwekee kwenye mdule ili nipumzike na Frank. Tukaketi kwenye viti na kuagiza maji makubwa, nyama choma, pizza, ndio mara yangu ya kwanza kula pamoja na mazagazaga mengine mengi. Nikamnawisha Frank na tukaanza kupata kile chakula. Tulikuwa tumekaa karibu sana, zero distance, tukiendelea kula huku nikimuonesha Frank baadhi ya picha kwenye simu yangu. Picha nyingi sana nikiwa kule kijijini kwa mama. Nilijiamini sana, sikuona aibu. Nakumbuka nyumba aliyokuwa anakaa mama ilikuwa imechoka sana, na ilikuwa ni zile za udongo ambazo zimezoeleka kwa jina la mbavu za mbwa. Upande mmoja imeezekwa nyasi na upande wa pili kuna bati. Ni zile nyumba ambazo ikitokea mbuzi akaegemea basi anaweza akaiangusha. Nilimuonesha Frank ile picha ya nyumba ya mama, nikamwambia kwa Kiingereza, broken. This is the house which my mom lives. Frank aliangalia ile picha ya nyumba akaitazama kwa umakini akanijibu, don't worry Hanifa, before I leave for UK I will build you a good and big house for your mom. Nikamjibu, thank you Frank, I will appreciate. Kidogo nilishaanza kujiamini katika kuongea Kiingereza. Nikasema Frank akiondoka na nisipoondoka naye basi nitaenda kwa Rasi Simba nikachukue kozi ya Kiingereza ili niweze kuwasiliana vizuri na Frank. Frank aliniahidi vitu vingi sana. Aliniahidi kumjengea mama yangu nyumba, aliahidi kumfungulia mama yangu biashara, akasema kwa majambos ninayomfanyia basi hawezi kuniacha peke yangu Tanzania, lazima nichukue twende wote UK, Uingereza. Frank alitumia vile vile wasaa ule kunielezea kiundani kuhusu yeye, kuhusu familia yake na maisha yao kwa ujumla. Aliniambia yeye ndo mtoto wa kwanza kwao. Akaniambia na wadogo zake wawili wa kike ambao wapo chuo kikuu. Akanionyesha picha zao. Pia akanionyesha picha ya mama yake. Akaniambia ni mkufunzi chuo kikuu cha Hull Uingereza. Akanionyesha na picha ya baba yake McDonald Frank Charles. Akaniambia naye pia anafundisha chuo hicho hicho Hull Uingereza. Akaniambia yeye kamaliza chuo kikuu mwaka jana na saizi ana kampuni yake binafsi ya kutengeneza juice za embe na nanasi. Kiukweli yale maelezo ya Frank kwa upande mmoja yalinifurahisha na kunifanya nijichekee, ila kwa upande wa pili yalinipa uoga, nikawa sijiamini tena. Nikafikiria naweza kumkosa kabisa Frank. Nilifikiria kwa upande mmoja uwezo wa kiuchumi wa Frank, nikaona kwa upande mmoja familia yangu ishaga umaskini, maana najengewa nyumba, nafunguliwa biashara. Frank ana kampuni tayari, ni kampuni yake na mimi ni ya kwangu vile vile. Kwa upande mwingine nilifikiria elimu yangu. Mimi ni darasa la 7, tena nilifeli. Lakini familia ya Frank ni familia yenye elimu kubwa. Niliogopa kama watanikubali mimi Hanifa nisiyekuwa na elimu. Nilikuwa na wasiwasi sana. Frank akaniahidi kwamba atakuwa nami karibia wiki nzima. Akaniahidi pia kesho kutwa yake basi tutakuwa tunaelekea Tanga kumwona mama yangu. Ila akasema tukirudi Tanga tutafika tena hotelini. Wakati tukiendelea na mazungumzo na huku nikimlisha Frank vipande vya nyama taratibu, nikakumbuka nina muda sijawasha simu yangu. Nikachukua begi na kutoa simu na kuiwasha. Nikaiangalia vizuri, nikaona kuna SMS kwenye WhatsApp. Moja kwa moja nikaifungua WhatsApp, nikakuta SMS kwenye group letu la WhatsApp la Umoja wa Wafanyakazi wa Ndani Tanzania. Kwa maelezo tu ni kwamba tulikuwa na group letu la wafanyakazi wa ndani Tanzania. Ingawa kwa muda huo sikuwa mfanyakazi wa ndani, ila niliona umuhimu wa kujiunga na grupu hilo la wafanyakazi wa ndani ili niwe nami natoa mchango wangu wa kimawazo na kipesa pia kipindi pale baadhi ya wenzetu wanapopata matatizo. Nilikuta wenzangu kwenye grupu hilo wakijadili kuhusu SMS moja iliyoingia humo muda si mrefu. SMS hiyo ilisomeka kwamba waziri wa nchi anayeshughulikia haki za wanawake, walemavu pamoja na watoto ameridhia kuanzishwa kwa chama kitakachowajumuisha wafanyakazi wote ndani ya Tanzania nzima. Pia chama hicho kitawatambua wafanyakazi ambao ni wafagizi wa barabarani pamoja na wafanyakazi wa migahawani. Taarifa hiyo pia ilielezea kwamba chama hicho kitahusika na kutatua matatizo na changamoto mbalimbali zinazokabili wafanyakazi wa ndani, wafagizi wa barabarani pamoja na migahawani, yani restaurant. Taarifa ile iliendelea kusema kwamba waziri huyo anatangaza rasmi kuwepo kwa uchaguzi wa kuchagua viongozi mbalimbali wa chama hicho kipya. Akatangaza nafasi za kushindania, ni kwamba nafasi ya rais wa chama, nafasi ya makamu wa rais wa chama, nafasi ya katibu mkuu wa chama pamoja na wajumbe wa sekretarieti ya chama. Taarifa ikaendelea kueleza kuwa waziri anawakaribisha wote ambao bado wafanyakazi wa ndani au walishawahi kuwa wafanyakazi wa ndani kugombea nafasi hizo. Masharti kugombea, lazima uwe kwanza Mtanzania, uwe mfanyakazi au ulishawahi kuwa mfanyakazi wa ndani na mgahawani au mfagizi barabarani. Pia taarifa ilisema lazima mgombea awe na elimu ya darasa la 7 na kuendelea. Taarifa ile ikamalizia kuwa baada ya wagombea kuchaguliwa na kuwa rasmi viongozi, basi wataungana na viongozi wa chama cha walimu Tanzania CWT, viongozi wa chama wanasheria wanawake Tanzania TAMLA na viongozi wa chama cha madaktari MAT kuhudhuria hafla ya kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakayofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam miezi miwili ijayo. Ile habari ya waziri kiukweli ilinitoa mchezoni kabisa mpaka Frank aligundua. Nakumbuka aliniuliza, "Hanifa, what's wrong?" Nikamjibu haraka haraka, "Nothing honey." Kiukweli nilijiona nafaa kuwa rais wa chama hicho kipya ambacho kitawajumuisha wafanyakazi wa ndani, migahawani na barabarani. Jina la chama hicho walisema litatengenezwa baada ya viongozi kupatikana. Mimi kama Hanifa nilijiona nastahili kugombea nafasi hiyo ya rais wa chama kwa vigezo vifuatavyo. Moja, nimewahi kuwa mfanyakazi wa ndani, nakumbuka changamoto nyingi sana nimepitia, hivyo nina uzoefu wa kutosha. Mbili, nina sera nzuri sana za kuwatetea na kuwaunganisha, kuwajenga na kuwaendeleza kimaisha wafanyakazi wa ndani wa migahawani na barabarani. Tatu, nilijiona ni mwanamke ninayejiamini, mpambanaji, mtafutaji na zaidi ya yote nikipania kwenye kufanikiwa kitu basi lazima nifanikiwe bila tatizo. Nne, sina dharau, sina mizinguo, sina jeuri, kiufupi nacheka na kila mtu. Tano, nina mvuto wa kipekee na tabasamu la kumfanya kiongozi yoyote wa juu wa serikalini pindi nitakapomfuata kwa ajili ya matatizo ya wafanyakazi wetu basi atekeleze bila shida. Niliamua kumuonesha Frank lile tangazo na kumtafsiria kwa Kiingereza changu kile cha broken mpaka kaelewa. Frank akasema kwa kule kwao vyama kama vile vipo vingi mno na vimeanzishwa zamani. Akasema huko kwetu tumechelewa sana kuvianzisha. Nikamuelezea Frank nia yangu ya kukitaka kile kiti cha urais wa chama. Sikumficha, nilimweleza wazi kwamba huko nyuma nishawahi kuwa mfanyakazi wa ndani, hivyo nahisi naweza kuwasaidia wenzangu. Frank alipendezwa sana na wazo langu la kuitaka ile nafasi. Akasema anapenda ninavyojiamini, anapenda ninavyoongea, ninavyojenga hoja bila wasiwasi wowote, basi atanisupport na kuhakikisha kwamba anakuwa rais wa chama cha wafanyakazi wa ndani migawani pamoja na barabarani. Msikilizaji, kwa kiufupi ni kwamba niligombea ile nafasi ya urais wa chama chetu cha wafanyakazi wa ndani migawani na barabarani na nikashinda kwa kura nyingi mno. Nakumbuka nilikuwa nashindania nafasi na wenzangu ambao kiukweli walinizidi umri mpaka kielimu. Mimi pia nilikuwa darasa la 7 tu. Nakumbuka mmoja wenzangu alikuwa ni form 6 na mwingine alishamaliza chuo kwa sababu tu walishawahi kufanya kazi mgawani wakaruhusiwa kugombea, lakini nikawagaragaza vibaya sana. Frank alisimama na mimi bega kwa bega. Nakumbuka pesa ya kuchapisha mabango yenye picha yangu alitoa yeye, na hata ukumbini wakati naelezea sera zangu Frank McDonald alikuwepo. Baada ya kura kuhesabiwa, nakumbuka nilipata kura 2000 kati ya kura 2700, na wapiga kura wenzangu wawili niliogombea nao waligawana kura zilizobaki zile 700. Waziri wa Wanawake, Jinsia na Watoto alinikabidhi cheti maalum cha ushindi, akanipa pia ratiba maalum ya kualikwa Ikulu pamoja na viongozi wenzangu wa vyama vingine. Ratiba ilionyesha mwaliko huo ni mwezi wa 7, yani miezi miwili toka nilipokuwa nimechaguliwa. Msikilizaji, Siku ya tatu baada ya ule uchaguzi, nilimpeleka Frank Tanga kwa mama. Frank aligoma kabisa kusafiri kwa basi. Akaniambia tupande ndege. Nilikuwa sina kipingamizi, maana mimi nilitaka nitoe ushamba, sikuwahi kupanda ndege toka nizaliwe. Tulipofika Tanga, moja kwa moja Frank aliniuliza mazingira ya usafiri ya nyumbani. Nilimwambia ukweli kwamba tutachukua basi hadi Korogwe, tukifika Korogwe tutachukua tena Kinoa hadi tarafa ya Mniwie. Baada ya hapo tutachukua bodaboda ndo tutaelekea kijijini kwetu. Frank alifikiria mara mbili mbili, akafikiria huo usafiri na hisi alipata kizunguzungu hasa pale kwenye kupanda roli au bodaboda. Nadhani alihisi anaweza fia njiani. Nilimwona Frank akichukua simu na kuongea na mtu. Sikumfahamu ni nani. Akaambiwa kwamba kuna showroom moja pale Tanga ya kuuzia magari. Akasema alikuwa anaongea na rafiki yake mmoja Mbongo. Akamwambia tusiondoke pale, mwenye showroom anakuja kutuchukua ili tukaangalie gari la kununua twende nalo kijiji. Tulipofika showroom, Frank alinipa ombi nichague gari. Kiukweli niliona kama nimepaa mbinguni. Nikajua pia hata kama haninunuli mimi, lakini nina uhakika baada ya matumizi hawezi ondoka nalo Uingereza, lazima niachie. Lazima nimshawishi niachie mimi kama sitaondoka naye. Ilikuwa ni shilingi milioni 18.5 hivi. Frank alilipa zile pesa cash kabisa kwa check, na bila kupoteza muda tukaondoka kwenda kijijini. Sikumtaarifu mama kama naenda na Frank. Sikumwambia kama naenda. Mama alishtukia tu tupo mlangoni kwake. Nakumbuka nilimkuta anatonga mahindi akoboe ili akasage. Mama alishtuka kuniona nashuka kwenye gari na mara akamwona Frank pia. Akabaki na mshangao kuuliza anataka lakini hajui aanzie wapi. Nikamsalimia mama yangu nikamwambia kilugha, nimekuletea mkwe na kuomba uwasahau wale wawili niliokuambia kipindi kile. Frank alimsalimia mama na punde tukaribishwa viti pale nje ili tupunge upepo. Nilimweleza mama kila kitu. Nilimweleza kwamba Frank katia nia ya kuishi na mimi, kakubali kunioa. Akitumia Kiswahili cha tabu sana, Frank alimweleza mama hali halisi. Alimweleza kuhusu nia yake ya kunioa, akamwomba vile vile amruhusu anichukue mpaka Uingereza nikaione familia ya Frank. Mama aliiona ile kama ni bahati ya kipekee kwa mwanae. Alipiga magoti na kumwambia Frank asiwe na wasiwasi. Akamwambia kama sisi wenyewe tu tumekubaliana kuoana, yeye nani awe na pingamizi. Tulikaa nyumbani karibia kama siku tatu hivi. Siku ya nne tukaaga rasmi na kuondoka kwenda Dar es Salaam tayari kwa safari Uingereza. Frank akamwachia mama pesa za kujenga nyumba pamoja na ile gari. Frank aliniambia kwamba nimtafute dereva pale kijijini ili tuende naye mpaka Tanga mjini ili arudi na gari aipeleke pale nyumbani. Akasema kwamba anamjengea mama nyumba kama zawadi. Pia lile gari anatoa kama zawadi upande wa baba. Akasema kwa vile baba alikwisha fariki, basi na gari pia achukue mama. Niliondoka kijijini, niliacha gumzo moja la hatari mno. Watu kila kona habari ilikuwa ni Hanifa, Hanifa, Hanifa na mzungu. Walishindwa kuamini Hanifa ndo anamiliki mzungu na kungeuza anavyotaka. Wakati nipo garini naenda Tanga, Frank akiendesha huku yule jamaa wa kurudi ile gari akiwa siti za nyuma. Nilikumbuka vitu vingi sana. Nilikumbuka vingi na kujifunza vingi. Nilijifunza vitu vifuatavyo. Maisha hayataki woga. Kama unaamini unachokipigania kipo sahihi, bila kujali kama utashinda au utashindwa, bila kujali watu watakuonaje, tafadhali pigana. Maisha ya mahusiano muda mwingine yanataka maamuzi magumu. Ukiwa na huruma sana, basi si ajabu ukawa ni mtu wa kuhuzunika tu, kisa unaogopa kuvunja uhusiano na kusonga mbele. Tatu, nimejifunza swala la umekuwa na wanaume wangapi, hilo lisikutishe. Endelea kuamini kwamba kila kitu kinawezekana. Itafika zamu yako ukampata atakaye kufurahisha nafsi yako na kusahau yote yaliyopita. Nne, mwanaume ni mtu anayependa kuona siku zote unaitendea haki nafsi yake ya wanaume. Kuna muda mwingine kubali tu yaishe ili mahusiano yako yasonge.
Jambo la sita nililojifunza, usiwe mtu wa vigezo vingi unapomhitaji mwanaume au kuhitaji kuishi naye. Mara sijui namtaka mrefu, mara namtaka mweupe, mara mwenye dimples, mara namtaka sijui mwenye kifua. Kumpata huyo mwenye kifua utampata, lakini atakachokufanyia utamtamani hata andunje ambaye hana kifua. Na huu ndio mwisho wa hii simulizi yangu. Nimemaliza Nkojei. Naam, msikilizaji, huyo ni bidada Anifa aliyekuwa anatusimulia huo mkasa wake. Na mimi msimulizi niliyekusimulia simulizi hii naitwa Uncle J.